Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Jina langu Asha Haji, mtangazaji mwenzangu Salum Othman. Tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi jamii na wazee Mwalimu Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zam, tunaye mpiga picha Abdallah Hamisi au unaweza kumwita Kopsi. Tuanze mume, wapi mume anaweza kujifunza hekima na busara katika ndoa ili ndoa iweze kuwa ngangari, idumu daima milele?
Asante sana. Asante, asante sana. Asante sana. Kwanza tukizungumza swala la hekima na busara, maana yake ni nini? Hekima maana yake ni kufikiri vyema kabla mtu hajafanya jambo. Na kufikiri kihekima maana yake nini? Maana yake unatizama hichi ninachokifikiria au ninachotaka kukifanya kina athari gani? Kina faida gani? Kwani nikikiacha nitapungukiwa na nini? Nikikifanya nitapata faida gani? Au nomfanyia atafaidika vipi? Naona kama nisikifanye. Sawa? Sasa fikra ndio tunasema hekima. Lakini busara sasa ni ile decision nafanya sasa. Kwa hiyo haiwezi kupatikana busara pasi na kuwa na hekima. Kwa sababu ili uwe na busara lazima kwanza uwe umefikiria zaidi lile jambo, madhara na faida, na ukiamua kulifanya basi naam, hiyo itakuwa ni hekima na busara. Hawa ni watoto pacha. Na swala zima hili la hekima na busara, mume hasa anaanza kuzipata katika malezi na makuzi yake, kwa sababu nguzo pekee mwanamume ambayo anatakiwa aegemee katika maisha yake yote ni nidhamu binafsi, na nidhamu binafsi itapatikana katika malezi. Na ukimuona mwanamume katika maisha yake hana busara sana, ujue baba katika malezi ya mtoto huyu alizembea, moja, alidharau, pili, ama alitelekeza. Lakini hekima zaidi za mtoto, awe mwanamke mwanamume, lakini especially mwanamume, zinategemewa zaidi zitoke kwa baba. Kadiri utakavyomuona kiwango cha hekima na busara za mwanamume ziko chini, wewe wala usipate tabu. Tizama makuzi yake na malezi yake. Aidha baba alikuwa careless, au baba mwenyewe hekima zake na busara ziko chini sana, au baba hayupo kabisa, invisible father. Na hata mtoto wa kike unapomuona wakati jambo dogo analia, ana panic, jambo dogo hasira, vile vile usipate tabu, rifaa vile vile msingi wake. Kwa eneo moja ni hilo linapatikana katika malezi, na zaidi anategemewa baba, yeye ndiye ambaye awatoe. Kwa nini baba? Baba si tu kwamba ni jukumu la kiroho, lakini ni jukumu vile vile la kimaumbile. Mwanamke ameumbwa, kila siku nasema, ametawaliwa na hisia kwa kila jambo lake, na hizo hisia ndio inomfanya awe mwanamke. Na mwanamume maamuzi yake akitawaliwa na hisia, ndio sisi wenziwe tunamwambia yule ana mambo ya kike. Umeelewa vizuri eh?
Rejea tena hapo vipi?
Narejea tena, mwanamume katika maamuzi yake, matendo yake, akitawaliwa na zaidi hisia, mwanamume huyo tunamwambia yule jamaa ana mambo ya kike.
Ana mambo ya kike.
Kwa nini? Jambo dogo kanuna, jambo kidogo anasusa, jambo kidogo. Kwa mwanamke sio story. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na mtu yoyote atakayetawaliwa na hisia, manake hata kiwango chake cha busara kinakuwa kidogo, na hiyo ni maumbile kabisa katika ubongo.
Shakuelewa.
Limbic ya mwanamke ni kubwa, eneo la ubongo, mwanamume ndogo. Lakini kadiri mwanamume atakapopitia changamoto, eneo lile linatanuka, hisia zinakuwa juu, lakini busara zinakuwa ziko chini. Ndio maana ukisikia sijui watoto wanapiga mapanga huko mitaani, watoto wa mitaani, sijui ukisikia watoto wanadhalilishwa, watoto wala tusiwalaumu kina mama. Kina mama watakuwa wanaenda wanalilia tu haki zao vituo vya polisi, mkurugenzi mwanangu kabakwa, baba hata habari hana. Ni kuzembea kwa baba. Biasha upo. Eneo moja hilo kwenye malezi. Eneo la pili katika elimu, hasa elimu hizi za kiroho, ndipo anapopatikana baba mwenye hekima. Kwa hiyo dhamoo baba atakavyojiweka mbali na misingi ya dini, ndivyo vivyo hivyo atakavyokuwa na uchache wa busara na hekima zake katika maisha.
Eneo la tatu ni self discipline. Kuna watu Mwenyezi Mungu anawaumba wana nidhamu binafsi tu, hawajui kadiri walivyokuwa hawajui, wanataka wajifunze kupitia watu wengine. Watakapokwama wanaenda kwa wazee, watakapokwama wanaenda kwa marafiki zao, watakapokwama wanasoma vitabu ama kuwasikiliza watu wenye kutoa elimu katika jamii, pengine kama kina Mwalimu Hassan. Kwa hiyo maeneo hayo ndipo ambapo anapotengenezwa baba mwenye hekima. Baba akikosa msingi huo wa malezi mzuri, akikosa elimu ya dini, akikosa kujifunza vitu vipya, akikosa unyenyekevu kwenda kwa watu kupiga goti, huyo baba hata awe tajiri kiasi gani, awe na cheo kiasi gani, awe maarufu kiasi gani, atakuwa ni baba by name, ni
Kwa majina.
Kama ni baba.
mume by name, kwa jina tu, lakini practicability yake anaweza asiwe baba mzuri au mume mzuri.
Sawa. Niwakumbushe tu namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno 0772 007347. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maneno. Umesema Mwalimu Hassan, hikma na busara inatengenezwa kule kwa wazazi wawili. Unataka kuiona busara ya mtu ambaye anakuja kugonga hodi kwako. Hivi busara ina rangi gani ama hekima?
Busara na hekima ni matendo na maneno ya mtu pia yana.
Yanathibiti.
Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali huyu ana hekima nyingi, lakini moja anasema almar'u mahbuu tahta lisani takallamu tu'rafu, bimaana kwamba binadamu anajificha katika ulimi, sio? Basi sema mwanadamu, watu wakujue. Tafsiri, kadiri utakavyozungumza ndivyo watu watajua kwamba wewe una hekima kwa namna gani.
Watu wanakujua.
Na sisi binadamu, kabla mtu hajaanza kuzungumza, sote tunaona yule bwana ana hekima. Akianza kusema tu, hamna kitu.
Kwa hiyo hapo
Kwa hiyo eneo la mwanza biasha maneno yako, lakini unaweza ukaona maneno ya hekima, lakini vitendo vyako si vya hekima. Eneo la pili ni vitendo vyako. Kwa hiyo watu wataanza kukusoma vizuri, yule ana hekima vizuri, na watakukubali.
Kipi kinamezwa hapa?
Kinamezwa matendo, matendo.
Maneno, matendo ndio yanamezwa.
Na Mwenyezi Mungu anahukumu watu kwa matendo, maneno, yes, vitendo vyako.
Maneno yanakaa juu, yanaelea.
Na kuna baadhi ya watu wengine wala hawana maneno mengi, lakini wana vitendo.
Na sio kwa muonekano, maana mtu atamuona yuko smart, ataona mume ndio.
Ya, unajua ni vitu viwili tofauti. Busara na hekima haionekani kwa mtu tu kumuona hivi.
Ndio.
Yule anayesema kwamba nifateni maneno yangu msipate vitendo vyangu, yule anamaanisha nini?
Huo ni udhaifu, kwa sababu kama wewe unahubiri na wewe ndio uwe modeling, manake ni kigezo unachokisema na ukikifanya, manake wale watu wanajenga trustship,
Ndio. Kwa kweli.
Uaminifu na wewe.
uaminifu kwako. Unaposema usipokifanya, watu wataona ana lolote mbabaishaji yule, kutwa tunaonana sehemu fulani yule.
Pumba. Anaongea pumba.
Umenielewa vizuri eh?
Hapo
Kwa hiyo heshima yako nayo pia inashuka.
ndo mama ndani anaweza kukwambia mtoto anaangalia basi baba, baba gani naye, kwa sababu
Yes.
Hamna kitu.
hakuna vitendo.
Na wakati mwingine hawa wanawake wala si watu wabaya. Wanawake, mimi nilivyotizama wanawake ambao tunawaoa hawa, wanakuwa wakati mwingine si wanawake wabaya, lakini namna tunavyowatreat, tunavyoishi nao, tunavyowachukulia, ukali wao. Kuna watoto wazuri tu Sheikh Salum, lakini wanaolewa miaka mitatu wanakuwa vizee kweli kweli, wazuri tu kwa sura, kwa umbo, nyumba zimeelemewa, wanaume wababesie, wazinzisie, wahunisie, wasimbuliajisie,
Nyumba zimeelemewa,
Kila kitu nyinyi.
simani. Yani sasa wanawake maskini wanakaa katika uchochoro hivi.
baadhi
Alhamdulillah na alhamdu
mke
za wanawake hawa ni mbaya mno, kwa sababu at the end of the time ya maisha yetu, mwisho wa maisha yetu, wanaume tujifunze hili.
huyu atanilipia.
Leo itabidi tukae upande wa kina mama. Mimi sina ile standard ile ya double standard, kwa maana labda nipendelee upande mmoja tu.
Kina mama oye. Salmu oye.
Kijana tunageuza kibao.
Mwalimu Hassan, kina mama oye.
Kibao kitabidi.
Si kwenye gwaride.
Salmu haitikii.
Mwalimu Hassan, si gwaride tu. Wa mbele geuka. Kwa hiyo wa mbele anakuwa vipi?
Kwa hiyo yes, kwa hiyo wanawake ninachokusudia, baadhi wanaishi na sisi kwa kujitoa.
Nyuma.
Yaani inawezekana wakati mwingine kwao hatumtaki huyu, mimi nataka huyo huyo. Sawa, wewe anakuoa yule, yuko mama namtaka huyo huyo.
Anaingia kule bwana, yule ana mke vo, unaingia mke wa pili, namtaka huyo huyo. Umeelewa vizuri eh?
Ndiyo.
Lakini baadaye wanakuja maskini, tunawaumiza. Na wanaume wenzangu nataka wajue, Sheikh Salim, ndoa ni ibada. Narejea tena, ndoa ni ibada.
Ni ibada.
Bado
Na kadri utakavyokuwa unafanya ibada vyema yoyote ile, ndivyo unavyopata nuru, wepesi na baraka ya maisha yako. Sasa mtu anapojiona mwanamume mwenzangu, kadri unavyopambana na maisha, ngoma ngumu, wewe wala usipate tabu. Tazama matendo yako katika familia yako na mkeo.
ndani ya ndoa yako
Katika Qur'ani kule kuna sura inaitwa Surati Muhammad. Ukizungumza hekima lazima uende huko kwenye vitabu huko. Surati Muhammad, I think aya fulani inazungumza kwamba enyi mlioamini, mcheni Mungu, mcheni mtume na wala msiharibu thawabu zenu
Kwa matendo mabaya.
kwa matendo mabaya. Tafsiri yake ni nini? Ndoa ni ibada, na kadri unavyomlisha mke na familia na kumpenda na kumnunulia unapata thawabu, lakini vile vile huku unamlisha, huku unamsimbulia, huku unamlisha, huku unamsaliti, huku uko naye unamwambia nakupenda, huku unamchafua huko nje, mchafu hajui kupika, huku maskini anajitutumua asubuhi kukupikia, kulinda watoto, huku unafikiria Mungu atakuacha? Lo, Mungu hawezi kukuacha. Na Mungu anatusuta mwisho wetu wanaume, kwa sababu 90% sisi wanaume tunakufa kwenye mikono ya wake zetu. Yaani wewe rifaa babu yako huko nyuma aliyefariki, baba yako amekufa chini ya mikono, labda apelekwe hospitali, ndo watoto wa kiume watajitutumua tena. Wao wanaweza wakashindana, leo zamu yako, leo zamu yangu. Lakini mama akiumwa baba, mama na yeye anaumwa, mama na yeye anakonda, mke anakuwa hana raha, kutwa anaenda hospitali, anambeba mume. Na tena wale mawifi sijui mama na wao wanakuja na rangi ya mdomo, hajambo kama Muhamedi mzima, anaendeleaje? Haya, pole dada huyo, mimi kesho nilikuwa nije kesho, lakini wenge kesho nilikuwa nije, lakini naenda harusini, we mke una halafu afe mume, wao ndo wanakuja kuchachamaa mali, mtoto yule si wake, mtoto huyo si wake.
mpaka aje ngie kwa simu tu unapambana.
Yani binadamu ni watu sometime wa ajabu sana. Kwa hiyo ninachokusudia kusema, pamoja na changamoto za kina mama, lakini tunatakiwa tuishi nao kwa hekima mno, kwa sababu wakati mwingine tunawalalamikia hawa wanawake wakali, wajeuri. Mwanamume mwenye hekima wakati mwingine anatizama, kwa nini huyu mjeuri? Mimi nilichokigundua, asilimia kubwa wanawake ambao wakali sana, wajeuri sana, wana emotional gap, wana changamoto tokea udogoni mwao. Wanawake kama nilivyozungumza wiki iliyopita, hawa jamaa wanahitaji upendo mno toka huko wakishiba upendo huko wanakotoka makwao huko, wala hawataabiki kupekura masimu huko, wala hawataabiki mume kaoa sijui ajichome moto au aliyekutwa. Lakini watoto tunawaacha na mama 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 mama, baba anatelekeza bibi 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 bibi. Akiingia, kwa sababu lile ni pengo la kimaumbile, kuna vitu lazima vitulizwe na mume au baba.
Sawa sawa.
Sasa akiingia katika ndoa sasa anaona naam, sasa kwa yale ambayo yalikuwa yafanywe nyumbani na baba, sense of belong atoe mume, kumilikiwa, acceptance mume amkubali 100%, akisema tu leo sitaki kula kwa kuwa mimi sijui kupika. Security atoe mume, wakati alikuwa akivipata mapema, lazima avipate nyumbani. Kwa huyu ukimuoa, maana uwe na kazi mbili, you have to act as a father, uwe kama baba, lakini at the same time uact kama mume. Sasa majukumu hayo, wakati na mume mwenyewe pengine kapitia yale yale. Sasa mama yangu mimi nilipata tabu, kwa hiyo nipate liwazo la mke, na kila mtu anamtega mwenziwe. You can't get stable marriage, huwezi kupata ndoa imara. Kwa hiyo na kuna maeneo Sheikh Salu, ama katika sehemu tukitaka tutengeneze jamii yetu hii, tusione tabu kutupa pesa nyingi. Wenzetu tukiwapelekea mipango kazi yetu ile elimu, tunaenda kutoa elimu, mafunzo ya malezi, elimu nyie kazi masemina tu wanakata zote zile. Sisi ni service delivery, ni watoaji wa huduma, tuna target zetu na wakizitoa manake mipango kazi ile haina chochote. Kwa hiyo mwaka mzima mnafanya shughuli za kawaida tu. Kwa ninachokusudia kusema, ili tutoboe katika maisha yetu haya, Tuwekeze katika upendo na malezi kwa watoto wetu. Naam.
Siku hizi wana lugha yao wanazungumza kina mama, sijui kina mama, kina dada, wanakuambia bora hatawe mke wa tatu kwa mume mwema kuliko kuwa mke peke yake kwa mume muhuni.
Wanasema tu wana mama ya
Bora we mke wa tatu kwa mume mwema.
Wanasema
wanasema ukiwenza tutakuja mtaniuliza swali hapo, mtafunguka.
unauma. Unauma
Tenzetu.
Na Mwalimu Hassan, hebu tumwangalie huyu mume na lugha nayo inahitajika, ama mume anatakiwa kuwa na lugha gani mbele ya mkewe pamoja na watoto ili ipatikane ile
Asante sana.
mbele ya mkewe na mbele ya mkewe pakiwa pana na watoto.
na watoto.
Asante sana. Ukirifaa katika dini, sijui Hujurati ile, Mungu anatuambia ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, manake mcheni Mungu, au sio? Lakini namseme maneno mazuri. Maneno mazuri ni tiba, na wenzetu wanawake wako sensitive, kila dakika wao wapate maneno mazuri tu, wapate appreciation, pongezi, asante. Na hakuna kitu kinachowakera kufanya jambo vizuri wasipate acknowledgement, asante, shukran, nimependa, umependeza.
Umependeza
Utaona kama ni maneno hivi ya, lakini sasa wakati mwingine wanaume wanaona ukimwambia hivi ndio utampa sifa. Sasa sifa ukampe nani?
na ndo mkeo
Eti.
Na ndo mkeo. Kwa hiyo maana yake eneo la mwanzo, lugha zetu.
ana wazimu huyo.
Na lugha zetu ziepukane na mambo yafuatayo tunapozungumza na wake zetu. Kwanza, defamation, kumchafua. Kwa sababu mwanamke ana imani yake yeye ni mzuri kwa mtu mmoja tu. Anapenda kila mtu amuone mzuri, lakini anapenda zaidi mumewe ndio amuone kama ni mzuri. Ndio maana kwamba mume wangu anarudi namtilia hina kama alienda safari. Mume wangu namtilia asumini mumewe.
Zipo
Alikuwa na uwezo wa asumini kuchukua kwenda kuzitia mezani kazini, akaenda akamwekea bosi wake au akaweka meza, anafanyia mumewe.
siku hizi kuna body spray.
Zote hizo sio mbaya.
Zote sasa.
Kwa hiyo ninachokusudia kusema lugha. Na lugha iepukane na mambo ya kwanza, lugha iwe ya heshima. Na ili ipatikane lugha ya heshima, manake mtu umsikilize anachokisema, upate muda umsikilize mwanzo mwisho, sawa.
Sawa.
Na kama unapingana naye, mwambie sawa, hilo zuri, lakini unaona tukifanya jambo fulani. Sasa wakati mwingine na sisi tunakuwa watashi. Bwana sikiliza, mimi ndo nishaamua, ukitaka mimi nitafanya, hutaki basi.
Basi.
Ama utakunzingua. Umeelewa vizuri? Utaona kama ni lugha ya kawaida, lakini kwa mwanamke lile linaganda kwa muda mrefu. Unajua moyo wa mwanamke wakati mwingine unakuwa kama kioo hivi. Kioo ukishaanza kukitia crack, hakuna uwezekano wa kurudi tena. Kwa hiyo ikija crack nyingine, crack nyingine, mwisho moyo ndio pale tunapoambiwa mimi sioni faida mume huyu, hata kama ana watoto 6. Akili yake na stress zake anamwambia nikiachwa mambo yatakuwa mazuri, lakini akiachwa ndio anaingia katika zahama zaidi.
Na wanalala kitanda kimoja
Kwa hiyo eneo la mwanzo hilo, lugha hizo ziwe za heshima. Eneo la pili, manake lugha zetu ziepukane na ukali. Ila watu elewe wanaume, wanawake. Baadhi ya wanaume si wakali, maumbile yetu kusema sauti kubwa tu. Mke wangu alikuwa anapata tabu mno Sheikh Zalo siku za mwanzo.
kwa sababu madume
Sauti yangu mie kali. Basi fanya hicho kitu. Kwa lazima unitolee ukali bwana mke wangu ndio na siku ninoshuka sasa.
Kumbe wewe unaona unaongea kawaida.
Basi fanya hivi, leo unaumwa.
unaumwa.
Kwa sababu tayari amekuzoea kuongea kwa lile.
Kwa sababu hakuzoea maskini. Kwa hiyo yes, healing. Jingine tunasema bullying. Hakuna kitu ambacho anachukia mwanamke kama si kudobolewa. Makanga mchafu, makanga. Na wakati mwingine tunawadoboa hivyo vitu wala hatukununua kabisa. Mtu pengine ananunua kwa hatuwatengenezi mazingira haya.
Hatuwatengenezi
Bullying mwanamke hapendi. Yaani hilo ndo linamuumiza zaidi katika mwanamke. Mwanamke hata kama mwanamke husuki nywele kama sijui unamwambia kama mtoto wa gurunzi, unajua yule gurunzi la ndizi.
la watoto ile rangi.
Umeelewa vizuri? Hapendi, hapendi kabisa. Yaani yeye anapenda kila siku aonekane mzuri.
Unakosa busara na hikma,
Usiku.
Hekima na busara zinakoseka.
haipo.
Jingine abusive language, lugha za matusi. Kuna wanawake wengine wanatukanwa mpaka maungo yake ya mwanamke gani mchafu, mwanamke ni ufanye hichi, ufanye hichi, ufanye hichi. Unajua inawezekana mwanamke ana kasoro, lakini njia ya kupresent ujumbe wako, mke wangu mie napenda nione mtu anasuka vizuri. Si umeelewa vizuri eh? Hukumwambia wewe husuki. Mie napenda bwana, mie chai saa 2 mke wangu niwe nishakunywa bwana, ndo najisikia.
Anasuka.
Mimi sijisikii kwenda kula mahoteli hoteli. Manake nini? Unamweka, unatumia tunasema impersonal language.
Ni lugha ambayo humlengi yeye.
Unamtayarisha, unamwandaa.
Na yeye hata mwanamke.
Moja kwa moja.
Sio bwana wewe unachelewa, mume wangu jitahidi. Na hata asimwambie yeye jitahidi. Yaani yeye kama hazungumzi naye, mwangu mimi napenda ukirudi mapema. Unaona? Sipendi kwamba mume wangu urudi, napenda ukirudi mapema kwa sababu moja, watoto hawakutwa wanataka wamuone baba yao, wahoji, waulize.
Mapema.
Saa nyingine mume wangu watoto sio hatuambii wanadhalilishwa, wewe ukiwahoji watakwambia hao. La kwanza unapoza, lakini la pili utakaporudi mapema, manake tunapata wenyewe kubadilishana mawazo na hivi na hivi.
Unapoza.
Lakini sasa vile vile na hii itategemea na aina ya mume. Kupata bachelor husband ama mume aliyokosa ile misingi mizuri inakuwa nayo ni shida. Kwa hiyo jambo la tatu ni hilo. Na jambo la nne ambalo mwanamume katu abadan katika mawasiliano yake hatakiwi afanye withdrawal. Maelezo yake yanongwa nongwa, kujiengua. Basi bana kausha moyo basi huyo kaondoka. Yaani mambo ya kike hayo. Wewe ushakuwa hivyo, watoto wako wafanye nini? Wewe ushakuwa hivyo mume, na kweli wewe ni khalifa. Kiongozi hatakiwi awe na nongwa. Tujitahidi sana, tujitahidi na tuwe tunajisuta nafsi.
Sawa.
Na tunafanya haya si kwa sababu nyingine yoyote, ni kutengeneza misingi imara ya familia imara, kwa sababu utakapomvuruga mwanamke na mwanamke akawa tafrani, atalia lia sana, watoto watawafanya wanyonge,
Shaivuruga ndoa.
atakuwa mnyonge sana na atafanya triangulation, atawaambia na watoto wake. Au anaweza asiwaambie watoto wake, lakini kwa family projection, wakimuona tu mama yao huzuni, yuko skuli, mtoto anaweza asifahamu akafikiria kilio cha mama yake. Ukasema tu basi unitafutie makombe, mtoto anafeli. Sio kombe shekhe. Umejitathmini na wewe attachment yako na mkeo na watoto.
Atafutiwe mzizi.
Na wengine wanakuwa wakali. Sasa mama akose attachment toka yuko mdogo, malezi ya shida, alafu na mume amtriti vibaya, au watoto hawasalimiki na vichapo.
Awe chini.
Ama kupewa, tunapata ile emotional invalidation. Mama, nipishani mimi na stress zangu huko. Au anaenda dukani, mama anakufuata, sitaki kufuata nguo mtu mimi. Au wakati mwingine mama na mtoto mchanga analia, masijui nifanye nini, nishamnyonyesha, nishamkogesha, nalia chapo hapo, nitakupiga gumi.
Mara kofi.
Sasa ukimuona mama huyo, wala usije ukamlaumu, huyo mama amevurugwa.
Ndiyo.
Sasa nitumie fursa hii ndogo tu, Sheikh Salum, kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Kuna vichwa vingi Zanzibar hii, kuna madokta na maprofesa wa social welfare, lakini akaniona mimi nafaa, naweza kumsaidia.
Hongera.
Namshukuru Mungu ampe afya njema, amzidishie hekima na ampe kila analotaka, na naamini 25 kuna kitu anakitaka, ampe anachokitaka inshallah.
Amin.
Asante
Amin.
Yes.
sana Mwalimu Hassan.
Kitu kimoja wanawake wote waelewe hili
Hana wanawake
swala la kuwa na mahusiano nje ya ndoa ni swala baya mno, sio?
sana
Lakini kwa maumbile ya wanaume, narejea tena, hasa wale wanaokosa hofu ya Mungu, na kutokana na mabadiliko sasa ya teknolojia hizi, na wakati mwingine manake wanaume wanawindwa sasa, kama unavyomwona mtu anakobole anavyowinda katika misitu ya Ngezi na mengineyo.
na mifumo ya maisha. Tunawindwa
Wakati mwingine kuchomoka inakuwa ngumu sana kwa fitna zinazotumika.
Biasha,
Naam.
Na tena nimwambie wanawake,
tunawindwa.
Unawindwa.
sijui umeona message niache, ndugu yangu, unaweza ukaruka kwenye mikojo ukaingia kwenye kinyesi. Kitu kikubwa mabadiliko kama hivyo, mmeenda kwa huyo bwana, pengine nyewe mmefanya siku moja, therapy haifanyiki siku moja, zaidi ipatikane mara moja, mara mbili, mara tatu, pengine anaweza kaa katika, lakini sihini sana kwa message, usitoke kwenye ndoa.
Sawa.
Faida moja ya marriage counseling, pre-marriage counseling, ushauri na saa kabla ndoa, hivyo vipengele vimo. Bwana na bibi unauliza, vipi? Kuna mambo yake nitaka kuongeza, mume anasema mimi siongezi, mke na mimi asiongeze, lakini wakikubaliana basi hilo jambo linakuwa kozo, lakini lazima waambizane mapema.
Sawa, asante. Tuende kwenye turudi kwenye hekima na busara.
Ndio.
Unajua ndoa inajengwa. Kwa mwanamke kuna wakwe huku. Nataka nzione hekima na busara za mume kwa wakwe ili kutengeneza ndoa yake. Kidogo hapo tuguse hapo.
Mume ajue waka mama au jamaa za mkewe na yeye ni jamaa zake. Mama yake sio anakwenda anaitwa Biasha, Biasha shikamo, mwite mama.
Baba yake mwite baba.
Maza vipi?
Ya. Wakati mwingine hata matukio yanayotokezea kwa mkewe, harusi, maziko, naye awepo, ikiwezekana mchango, ikiwezekana basi mama, mimi nitaleta gari huko.
Okay. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Limetokezea anaumwa mtu, una uwezo wa kusaidia chochote, manake wema huo hauozi. Kadri utakavyowekeza wema katika familia ya mkeo, ndivyo vivyo hivyo inapotokezea matatizo, wale wale wakakusaidia kutengeneza ndoa yako. Ndoa usitegemee inaweza ikawa imara kwa utashi wako tu mwenyewe, kwa pesa zako, kwa cheo chako. Never. Bill Gates ameoa na amemwacha mkewe na mapesa yake.
Kweli.
Mhm.
Tafsiri yake nini? Tafsiri yake manake ni ili upate ndoa imara kihekima, lazima uwe na good collaboration, mashirikiano mazuri na familia ya mkeo.
Ya mkeo.
Uwe na mwanamme ambaye atakiwa awe mume.
Yes, hata wakati mwingine unataka kuongeza mke tuseme, lakini unafahamiana vizuri na shemeji zako, unaweza kumwambia bwana Mramu, bwana nataka niongeze bwana, lakini huko dada anarusha mateke mno, hebu fanyeni utaratibu, zungumzeni naye bwana.
Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Ah, baba kule bwana, nataka nifanye nusra, lakini zungumzeni naye. Anaweza akaitwa katika familia akatulizwa, lakini kama umeweka uadui, wale wale watakuwa upande wa mwanao.
Ndio.
Anamwolea, wametoka mbali, amwache babu we.
Mm.
Kwa hiyo wema, yes,
Alikuwa anakuja hapa na kibaskeli tu.
Leo ukapata gari.
albirru la yablagh, wema hauozi, na wema ni uwekezaji mkubwa sana katika maisha.
Mhm.
Kwa hiyo ni busara na hekima mume kutengeneza mashirikiano mazuri upande wa na baba naye. Hakuna kitu kibaya ambacho wanachokifanya wazee wa leo, waniwie radhi wazee wangu, wakisha kumuwezesha mtu, yani yeye kazi zao zimekwisha. Zamani watu wanakaa, kuna siku mzee bure bure tu anapiga surprise, ndio
Nasema ndoa zinalelewa zamani, sasa hivi hazilelewi.
nimekuja hapo zikirini kwa maana kutembeleeni tu. Anakuja anatembelea, anatizama mwanangu anaishi vipi, mumewe yuko vipi, anakula vipi, anafanya vipi, basi anajua hilo. Wakati mwingine sasa kuna teknolojia, basi bamkwe hata simu, baba salama, mnaendeleaje huko? Na wewe mwanamume, kuna siku mpigie baba mkwe, baba shikamoo.
Nimekutumia MB humo.
Mm.
Baba kuna mzigo kidogo, tizama humo, 5,000 10,000 tu.
Basi. Mm. Niletee.
Unatengeneza baraka katika ndoa, unatengeneza walinzi wa ndoa, unatengeneza upendo na unatengeneza stability, uimara wa ndoa.
Bwana, Zanzibar hii, huu mfano wa kweli kabisa. Ni kuna maeneo siyataji, nilikwenda nikakuta kesi inazungumzwa. Mwanamme yani mke mwanamke, yani mwanamke hamjui mkweo wa kiume.
Mhm. Eh.
Si unayo hiyo?
Inawezekana kwa sababu sisi tunaoa kwa siri bwana.
Mm.
Jamaa, no, ni ndoa ya yeye wa mwanzo.
Eh.
Lakini sijui kulikuwa kuna mazingira gani yamepita, sitaki kuyataja hapa. Unaweza ukashangaa, lakini ndio ukweli na watu wanaishi.
Hamjui mkwewe. Mm.
Sawa. Kuna kitu nataka kuendelea Asha hapo?
Tunataka kuendelea kwa mume. Tunaona ndani ya ndoa mume na mke wameishi vizuri. Sasa hapa mume anataka kuongeza mke. Hapa busara za mume ziweje ili kuweza kuilinda ile ndoa yao isisambaratike?
Asante sana. Kwanza wanaume sote tujue swala la kuongeza mke ni swala gumu mno kwa wake zetu.
Sana.
Ni swala linalowaumiza mno, na linawaumiza kwa sababu zifuatazo.
Mm.
Moja, mie nina mapungufu gani? Mbona najitahidi kwa huyu bwana?
Ni mbaya.
Umeelewa vizuri eh?
Sio bure.
Ile eneo la pili, huyu mwanamume hajaoa, ananidharau, ananitukana, akioa mie ndo nitakuwa mtu wa nani tena? La pili hilo. La tatu, maisha. Maisha yenyewe tunayoishi magumu, ya shida, huduma hana, akiongezeka huko ndo itakuwaje tena?
Au huduma hana.
Umeelewa vizuri eh? Lakini na wengine hiyo ni trigger tu.
Tavutwa shati.
Lakini kundi kubwa linopata maumivu makali waume zao wanapooa ni lile kundi la watoto wa kike ambao toka wadogo wamesafa kutokana na child trauma, maumivu, emotional pain ya udogoni. Yale tunasema hizi ni dondoo za kisaikolojia. Watoto wanakosa ulinzi vizuri toka udogoni, shida, wanakosa attachment karibu na wazazi wao, wanakosa upendo, wanakosa kuheshimiwa, wanapata sexual abuse. Imani zao wakiingia kwenye ndoa, alhamdulillah, huku sasa ni sehemu salama. Kwa hiyo mume anaona ndo kila kitu katika maisha yake. Sasa inapotokezea mume kaoa, Donda lake lile la udogoni lile linarudi na anapata.
Au hitilafu kubwa linarudi,
Kwa hiyo unaweza kumkuta mwanamke huyu analia analia, huyu analia ndo nini?
hataki ama
Kaoa.
Kumbe maskini ana feel insecure. Na wakati mwingine unasema mimi mbona najitahidi huduma, lakini maskini anahisi lile loneliness. Na mara nyingi hawa wanakuwa wakali hata katika maisha yao ya kawaida, wana emotional gap. Ndio wengine ukasikia samahani, mara sijui kachoma moto hichi, mara sijui kadai talaka, mara sijui kafanya hichi, pain. Kwa hiyo wanaume tunatakiwa tuwe na kiwango cha juu sana cha hekima na busara.
Kwa hiyo mume hapa ana kazi kubwa ya ziada.
Kwanza hata siku tunaooa yasiwe mashangwe makubwa, mdude makame akarushiwa kanini.
sasa utanipangia vipi?
Hekima tu za kawaida, sio kwa sababu yule pia naye binadamu eh? Pili, kweli
Kwani aliolewa vipi?
Kwa hiyo utakuwa unamkomoa.
kweli unapooa siku 3 siku 7 uende kule, lakini katu usiache mawasiliano ya mke wa mwenzi.
Yeye alipoolewa maholi yote mjini tulimaliza, na mwenziwe ndo hivyo hivyo, maisha yanaendelea.
Sio ye subiri mke, subiri mke mwache ende holi analolitaka, na mume nenda kashiriki, lakini ninachokusudia maana yake usitambe tambe tena uko unaenda mpaka nyumbani, vipi salama, na marangi ya mdomo tele, mkeo anaona na kwa marangi ya mdomo tena itamvuruga ile.
Fanyeni, lakini Na mawifi, kuna na mawifi wengine.
Umekuwa ukuta wa nyumba huo umejaa rangi.
Umenifahamu vizuri eh? Kwa inachokitakiwa hicho ni busara, na busara nyingine ni uadilifu.
Yeah.
Hekima sisi kuambiwa tuoe, maana watu wengi tumeambiwa tu mathna wa thulatha wa arba'a, kamaliza aya,
Tunajua hapo tu
lakini wa in khiftum alla ta'dilu fawahida, hapo hatuna habari napo.
ndo wanapotuambia hivyo.
Sasa masuala ya uadilifu ni kila kitu, ila semeni ila dada zetu wanaume wenu wanapooa, msisahau jukumu lenu la furaha ni lenu, si la mume.
Mm.
Asilimia karibu 70, 90, 90 ya
90. Moja. Pili, msisahau kwamba swala lile ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Msisahau kwamba nyinyi mna watoto, maumivu yenu, hasira zenu mtawaathiri watoto. Msisahau mtapokuwa na maumivu na hasira zenu zitakuwa kubwa, matusi, mume utamfukuza na hatimaye utaingia katika dimbwi la talaka. Usisahau afya yako ndiyo jukumu lako kuilinda.
Utompata tena.
Maumivu makali, hasira, kinga ya mwili itapotea, presha itapanda au itashuka.
Mm.
Kinga ikipotea, changamoto za vidonda vya tumbo, kinga ikipotea, changamoto za figo. Jalia wakati mwingine sawa, huyu mume ndo kaoa naye nusu nusu, je, angekufa? Kwa nini wanapofariki siku mbili tatu, kafa mume wangu, nilikuwa 40 imekwisha, kaoa, ndio hiyo maumivu makali zaidi. Tafsiri yake manake ujenge mazingira, iko siku utakuwa naye, iko siku ataondoka kwa njia yoyote.
wanasema msahafu mzima ule wanasema tunaijua aya hiyo tu, sio
Naam. Ndio utaratibu. Na swala jingine la msingi, biasha, kwa kumalizia,
au sivyo mnavyosema?
Kweli.
utajisikiaje wewe mumeo ana mwanamke kule, mumeo anazini na yule? Sasa kama akajifunga mabomu na akasema mimi nataka nijilinde, sasa ikiwa kaengeza na bado anaendelea uasherati, hiyo ni kesi nyingine.
Sawa, kuna muda unakwenda, kuna vitu vitatu hapa bado nataka majibu yake.
Naam.
Lakini nianzie na kwenye kitu kimoja ambacho sasa kwenye jamii zetu hizi kinasumbua sana, hasa kwenye ndoa. Busara ya mume na hikma zake kwenye mali.
Asante sana. Vipi mali vipi?
Panachanganya mali ambazo zinachumwa na namna ya matumizi na namna ya kuwepo kwa ajili ya faida ya familia.
Familia.
Asante sana. Hilo swali nalo nataka hekima na mazungumzo kabla ya ndoa, utaratibu wa mali.
Sawa sawa.
Lakini inapendeza
Mhm.
kama mwanamke ana uwezo wa kutengeneza mali zake na shughuli zake, na mwanamme mali zake na shughuli zake, wanaweza wakasapotiana. Lakini kama mtu anaweza kufanya shughuli zake independently kwa kujitegemea, au la zaidi. Kama mali hizi watashirikiana, basi lazima kuwe na maandiko, waandikiane, watu wajue kiwanja cha nani, saruji ya nani, nyumba ya nani. Wanawake wana mihemko sana wakati mwingine, ndio tuhamie kwetu, tushachoka, nitaenda kukopa mie kiwanja na nitakutafutia matofali. Hatimaye waraka unaandikwa wa mume, mume pengine katia tofali tu, maskini katia bati tu. Haya mambo yanahitaji hekima za hali ya juu, au muandike wakfu mapema, muandikie watoto wenu.
Kwamba hili litakuwa ni la watoto wetu. Lakini hekima nyingine, mwanamke using'ang'anie lazima ujue mumeo ana mali ngapi, pesa zake benki ngapi, si lazima. Akipenda kusema fine, lakini usiforce. Mimi mali zake hata sizijui, mwanamume gani yule ana mapesa tele benki siyajui. Yako ulichuma wewe, unajua alizipata vipi? Lakini unapokuwa na mali za kutosha, basi tengeneza mazingira na mwanamke afaidike na mali zile. Si mbaya vile vile kama mnaenda vizuri. Kama mkeo unahisi mtu wa hekima, hana tamaa, ukimpa taarifa za zile mali, wewe binadamu time yote unaweza hata ukapotea. Lakini busara zaidi, vitu vyako ni kuviandika eneo ambalo siku utodondoka, kila mtu ajue mali zako ziko wapi. Wako baadhi ya wanawake, sio wote, na wasikilizaji wetu hawamo, tamaa. Narejea, kadiri unavyokuwa na mali, manake yeye anakuwekea kanisho, basi mwangu kuna uhai na umauti, usije ukafa, niandikie nyumba ya wapi?
Tamaa.
Nani kakwambia kwamba mwanamume anakufa fasi?
Tindinding.
Umeelewa vizuri? Kwa nachokusudia, ikiwezekana wanawake lazima wawe na kinaya, na wanaume lazima wawe wawazi katika mambo yao mbalimbali, na hapo ndio unajenga pendo, kwa sababu moja miongoni mwa msingi wa ndoa imara ni transparency.
Eh. Hizo zinaitwa tamaa.
Kwani ukimwambia kuna shida gani? Lakini na wewe mwanamke usipoambiwa usiumie, sio zako.
Kuna ujumbe mmoja hapa ulikuja ule wa ile kesi ya kumuoa mtu shoga yake. Kuna mmoja alikuwa anauliza hapa. Si busara pia hiyo?
Unajua swala la ndoa ni swala la kiimani zaidi.
Si unamsaidia maisha?
Sio tunasema imani inasemaje? Anaweza kumuoa, anaweza kumuoa. Na wanawake wajue, wanaume sisi ni watu wa matamanio zaidi zaidi wanavyofikiria wao. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Tena Mwenyezi Mungu kabainisha vitu vingi, lakini moja tumejazwa matamanio ya kupenda wanawake. Wanaume wote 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 wanapenda wanawake, lakini wako wanaume wana nidhamu binafsi, kujiheshimu na kulinda mipaka yao.
Kuna
Lakini wanaume wote, narejea wanawake, wanaume wote kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ni watu wenye matamanio ya wanawake.
Wanaume wote
Kwa ndio maana wakati mwingine napenda niwaambie wanawake, kila siku uonekane kinyonga, unabadilika
sadaka.
badilika.
badilika. Ukionekana hivyo hivyo shida
Sio ngolo tangu amekuacha asubuhi na dira mpaka anarudi saa 2 za usiku na dira hilo hilo tu.
inakuwa shida. Sasa inapotokezea wakati mwingine mtu kuamua kusema kuongeza, ni sehemu tu ya ile zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa.
Kuna kitendo hiki kwenye busara na hikma ya wanaume wale ambao wana tabia ile ya kutundika talaka, nalo hili ni janga kwenye jamii.
Sasa utundikaji talaka 90% kwa mimi ninavyoona na watu ambao wanakuja vile vile swala la malezi, asilimia kubwa wana tabia hii, watu wanakosa misuli ya baba, watu ambao wanaongoza kuacha wake ama kuachwa ni watu ambao wazee wao wameachana toka wako wadogo. Nataka mtu abishe hapa, toka wako wadogo. Ukimsikia mtu baba na mama ameachwa, mamangu toka na miaka 3 na miaka 10, believe me or not, na yeye ndoa yake itakuwa ina shida, ina asilimia chache asipokuwa imara. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine hakujifunza kupitia wazee wake. Moja. Pili, masingo mother wanaongoza wale wa mama peke yao kutundika talaka, kwa sababu ni watu wa hisia zaidi. Na cha ajabu sasa, wanaoongoza kutundika talaka asilimia kubwa ni watu insecure, watu ambao hawajiamini, na wakidondosha talaka ya tatu kama anatoka usingizini, sasa tufanye nini? Mendoshazi nini? Nilikutania tu, anaanza kupigia mashehe pale, mimi nilikusudia moja tu ndio zimekuja hata.
Anajuta sasa. Sasa watatu.
Umeelewa vizuri? Ujue kama huyu mtu alifanya subconsciously. Kwa hiyo ifike wakati vile vile na mtu ambaye anajua mimi nililelewa kutoka familia ya mzazi mmoja, au wakati mwingine baba alikuwa naye lakini baba careless, baba mlevi, baba asojali, huyu naye pia anaweza kuathirika baadaye. Kwa hiyo mtu huyu kabla ya kuingia kwenye ndoa apate pre-marriage counseling, ushauri na sawa kiwango cha juu ambao si wa siku moja. Huyu anaweza kuilinda ndoa yake vizuri. Vinginevyo kuna vitu vingine, maamuzi mengine yanakuja kutokana na kutawaliwa na hisia zaidi, negative emotion katika hisia zake.
Sawa tu.
Mwalimu Hassan, sasa tuone, je, mume kumsaidia kazi mkewe, kimaanisha kazi za ndani, ni hekima?
Ni hekima, na moja miongoni mwa Hekima za mume tunasema husband should be supportive.
Mm.
Mume anatakiwa awe msaada, kumsapoti mkewe, ni hekima kumsaidia, lakini hii itategemeana vile vile na mume mwenyewe na makuzi yake.
Mm.
Mimi personally, mi biashara sijui kwa nini nyekundu nakwambia nyekundu, blue nakwambia blue.
Mm.
Najitahidi sana nisiwe substandard. Mimi nililelewa na bibi yangu. Bibi yangu yule kila kitu alikuwa akinifanyia wakati niko mdogo, na mama yangu alikuwa akilea halo yangu, haoni vizuri kwa kila kitu nafanyiwa. Sio kwamba labda sioni vizuri kwa maana ya blind, kipofu, lakini manake lile deko hii imeniathiri mpaka katika ndoa.
Unafuliwa. Mm.
Mvivu kusaidia kazi mie
Sema mwenyewe.
lakini hodari zaidi kulipa wafanya kazi, hodari kuona namna gani anasaidiwa mke wangu, lakini eneo hilo mie ni mvivu mno.
Ndiyo.
Sasa mimi kama mume, manake hilo jambo nalolifanya si zuri. Kitu ninachokijua tena, hichi ndo siku moja moja nilikuwa nafanya kukuna nazi, tena hiyo very seldom, lakini mambo mengine mingi.
Mm.
Sasa wakati mwingine niko tayari leo mimi nimechoka, basi subiri, sijisikii vizuri, basi nani Zena njoo
Kwa hiyo
Ndiyo.
nitakupa 10,000, hebu tufulie hizo nguo.
Msaidie.
Hutokezea wakati mwingine mara moja moja.
Ukaja.
Sasa kibinadamu, sasa ndo hapa ndo tupate ile picha, kila kitu mtu anafundwa. Hata nikisema najifosi, unaweza ukajikuta kwamba zoezi linakuwa lipo gumu, lakini hakuna ubinadamu mkubwa kama sio ubinadamu wa mtu kumsaidia mkewe.
Mm.
Na hatujui tu wanaume, kuna faida lukuki za kumsaidia mke kazi. Moja, anapochoka kufanya kazi na mambo yetu yale ya kwenda mjini, naye pia atachoka.
sawa sawa.
Maumbile ya wenzetu yako tofauti na sie wanaume. Tunapochoka ndivyo nguvu zinavyotawala.
Za hiyo shughuli.
Wanawake wanavyochoka, hilo zoezi kwa wao ugumu. So the more tutakavyowasaidia ndivyo na wao watakapotusaidia. Moja. Pili, kusaidia ni moja miongoni mwa lugha katika lugha za mapenzi, language, tunasema love language, maanake kusaidiana. Kwa maana vile vile unatengeneza upendo. Kusaidiana, mtakuwa mnasaidiana huku mnazungumza, kwa mnapata kujadili masuala mengine na mnatengeneza attachment. Kusaidiana vile vile inaonyesha kwamba wewe ni mtu katika watu. Kusaidiana maanake inakusaidia wewe kupata muda, maana nguo hufui nje eti unafua ndani, kukaa ndani na kujua matatizo mbalimbali ya ndani.
Ndiyo.
Kwa hiyo na mimi ninasihini basi na mimi nianze kumsaidia mama watoto.
Uta.
Leo katika kipindi chote ambacho tumefanya hiki cha leo, yani watu maneno yote watasahau, watakumbuka hili.
Le.
Mwalimu Hassan anakunishwa nazi.
Ni.
Dasha, basi subiri
Unajua usitaki kujitetea,
Bali basi.
naomba ano nina Dasha, basi ninasihi basi na mie kila siku nanasihi watu, ninasihi kuhusu kusaidia watu.
subiri. Mimi nikwambie kitu. Subiri nikwambie kitu. Kwenye kazi za ndani.
Kwa hiyo
Yaani sisemi 100%, lakini kwenye 70% 80% mimi ninayo, hata habari sina.
Unasaidia?
Sana.
msaidie.
Mi bonge la tatizo.
Kwenye kwanza Mwalimu Hassan nikwambie, tutasema ya kwetu leo kidogo ili na wasikilizaji wapate mifano.
Ndiyo.
Mm.
Mimi kwenye kupika, yani kwanza napenda sana zaidi ya sana.
Unapenda.
Sawa? Tena si wali tu na muhogo wa nazi. Yaani hivi vikorokoro ambavyo watu wanaona hivi labda mpaka nikanunue, si mie ndani napika vizuri mno, nashukuru kwa hilo.
Mm.
Mimi kupika sijui, yaani kitu ambacho kijuu niliwahi kupika siku moja ndizi za kuchemsha tu, lakini zile zilivyorugika zikawa za nazi.
Chai unaunguza. Ulipika ndizi gani hizo?
Ulisikia. Kwa hiyo wewe pata siku kama leo siku ya wikendi unakaa jikoni na mama watoto unamwangalia, kamata hichi kamata.
Dasha, hebu ni namsaidia.
Kwa hiyo kidogo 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 na yeye
Mimi
Unajua kwa nini nikawa muwazi kwa hilo?
atapata faraja. Mm.
Watu wengi hudhani kwamba waume zao tu ndo wanakuwa, baadhi wanakuwa wana changamoto, lakini aso hili
sawa sawa. Ana lile.
Analile.
ana lile. Kwa hiyo hata wewe kama hakusaidii, fanya utaratibu.
Mimi
Lakini pamoja na kwamba sisaidii, lakini nashukuru katika masuala ya
support nyingine ya
Mm.
care 100%.
mimi na zaidi na vizia pale ambapo leo watu hawapo leo. Ndio inakuwa ni surprise.
Unajifaragua mwenye.
Yaani nikapika vyakula, hii, yaani kumepikwa ndani utasema kapika mwanamke. Yaani utakuta ndizi za nazi, sijui samaki, sijui utakuta sijui mboga, utakuta makorokoro.
Mm. Mtu yuko huko unasikia harufu tu.
Hivi. Kwa hilo the best. Nashukuru Mungu.
Kupika yangu napika, labda nampa mtu wa kioksi tu kukusa biriani. Unapomuona mtu eneo fulani hayuko vizuri, pengine katika kusifu, tizama na maengo nyingine. Je, huduma analeta? Huduma analeta, sio? Anaingia kwa wakati, anaingia kwa watoto, anawashughulikia. Basi huwezi kumpata mtu akawa full package 100%, sio?
Sawa sawa.
Kwani ukijipamba unajipamba kwa ajili ya nani?
Tengeneze. Yeah.
Halafu si watu wote ambao wana ujasiri wa kusema. Salum, juzi nilikuwa nasoma kitabu fulani kuzungumza masuala haya ya child trauma. Moja miongoni mwa vitu ambavyo wanavyopata watoto waliopitia magumu, wanapata shame, aibu. Na aibu inampelekea mtu kuwa na muhali na kuto kusifu kwake, inawezekana akawa na aibu, lakini si kama haoni, ni historia za mtu.
Anaona hiyo.
Naam.
Sawa, asante sana. Message ni nyingi sana. Tukaangalie swala jingine kwenye hekima na busara kwa waume ama kwa mume ndani ya ndoa. Kulikuwa kuna swala jingine la kutoa siri, lakini pia la swala la kushughulikia migogoro ya ndoa, migogoro ndani ya ndoa, mume anafanyaje?
Yes. Unajua
Kuna mmoja alikwenda kwa sheha. Tuendelee.
mume anatakiwa natural, miongoni mwa jukumu ni problem solver and conflict solver as well.
Sawa sawa.
Ni mtatuzi wa matatizo na migogoro. Na ili mwanamume atatue migogoro vizuri, lazima ampe mwanamke listening ears, sikio la kumsikiliza. Kwa sababu kuna vitu katika masuala ya conflict, kuna watu wanaitwa accommodator. Accommodator ni aina ya watu ambao yeye always yuko katika kulose tu. Maanake tatizo la mwanamke, lakini basi mume wangu sawa sawa, yani wewe usiridhie mwanamume kwamba mwanamke yeye kila kitu sawa sawa sawa, hata ukimuumiza hakuna.
Si umefagiwa?
Hilo moja. Lakini kuna watu vile vile tunawaita dominant, maanake anachokisema yeye mume ndio hicho hicho.
Mabavu,
Hakuna. Katika ndoa vile vile haitakiwi withdrawal.
kujitoa,
Nongwa, huna cha kuniambia mie. Huwezi kutatua migogoro.
nongwa mbaya,
Kuna kitu kinaitwa compromise. Wanandoa lazima wawe na compromise. Tunasema kwamba win-win situation, kwa maana mmeingia katika migogoro, msikilize mwenzio anasemaje, na wewe jenga hoja, mkubaliane katika mambo yenu. Wakati mwingine kubali ku lose, ndio compromising principle. Kuna eneo unapoteza kabisa, kuna mara mwambie apate yeye mwanamke, sio kila kati, maanake uwe overprotected. Mwanamke huyu anaweza akajihisi hayupo kwenye ndoa, yupo kwenye kifungo. Hilo moja. Lakini jingine, mwanamume atumie hasa anapomwona mwanamke ka panic, silence. Ukimya ni eneo ambalo wanawake linawafanya wajisute. Ukome, ushikae na uko hivyo hivyo, sherabu hivyo hivyo. Tunawafanya wanawake wahisi sisi ni wanawake wenzao, tunajibizana na ile authority yako kama mume inashuka.
Mnajibizana. Kiwenza.
inashuka. Yeah.
Lakini kazungumza, fanya vitu vitatu. Moja, flight. Bibi wewe bana, naona sasa hivi naenda kupumzika nje. Freeze, tulia, mtizame vile vile. Tatu, unaweza hata ukafight, lakini positive fighting au passive fightings, kwa kumwambia kishamaliza kuzungumza, unaambia sasa ndo tushatatua tatizo hivyo, unazungumza. Tukifanya hivyo tunaweza tukatengeneza familia imara na ndoa imara. Limeshindikana kwenu, basi lione, tutafute watu wenye hekima au tia wazee wenu, watu wenye hekima tu. Limeshindikana hivyo, sasa mnaweza mkapanda ngazi katika familia, ngazi kwa ngazi, lakini nyote malengo yenu yawe yanakusudia kuleta suluhu katika mahusiano. Iko siku tutafanya mada za mbele, tunasema conflict resolution, mada package 10 kabisa ama series 10, jinsi ya utatuzi wa migogoro katika familia. Tumtengeneze kila mwanajamii aweze kutatua mgogoro wake na wa mwenziwe. Na udhaifu wa roho huo unatengenezwa vile vile kama tulivyosema huko watu wanakotoka.
Toka wanapotoka unakuwa
Na ukitrace historia ya mumeo, pengine maskini amepitia magumu, hata ile roho.
sawa sawa.
Ndio maana nasema hizi ndoa sometime zinahitaji modification. Watu waelekezwe,
Pigwe landa.
Pengine unaona labda unajua matunda mpaka waje wageni, sijui panunuliwe soda.
tufundishwe tu nini. Hiyo nayo shida. Lakini kuna eneo moja alisema huyo, mahitaji ya lazima yamo, basi shukuru katika eneo hilo. Naam.
Surprise hakuna.
Ulizungumza swali la siri.
Siri kidogo, muda umeenda.
Yes, kwa kumalizia, tunaomba walehunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mke na mume wanataka ni mavazi wastiriane. Ni aibu, ni utoto, ni utovu wa adabu, ni ukosefu wa heshima, ni kutojielewa na kutokujifahamu. Ni mwiko kwa mume kutoa siri Za mke. Kitendo cha mume kutoa siri za mke zina reflect mambo mengi. Moja, ni mwanamume ambaye insecure, hujiamini. Pili, ni mwanamume ambaye huna utu, dignity, utu wa mtu. Tatu, ni mwanamume ambaye hujamkinai yule mwanamke aliyekuwa pale. Nne, ni mwanamke ambaye tayari inaonekana kwamba humpendi.
Tano,
Tano, ni mwanamume ambaye hujaleleka vizuri, hujalelewa, hujalelewa na kuleleka vizuri.
sita,
Sita, maadili yako ya jamii yako ya dini yako yako mbali.
ndio hiyo hofu ya Mungu huna.
Rejea, huna hofu ya Mungu. Ukiniambia hata 100 zitakuja, kwa hizo zinatosha. Kwa hiyo si busara kabisa kutoa siri za mwenzio. Kama kuna mapungufu, tuone namna gani tunaweza tena, hata kama tukiachana, hapana, na wewe ana yako mengi anayajua.
Nyumbani.
Na wanawake nao siku yao, nitakuja kusema wiki ijayo. Leo tuwafanye kama mabi harusi, hawana matatizo yoyote.
Wiki ijayo Mungu akipenda.
Shukran mwalimu, asante kwa kuliona hilo. Shukran mwalimu Hassan. Tumalizie na ujumbe kutoka kwa Mukrim wa Kisauni Pangani, yeye anasema Mungu awape kila la kheri kwa kutuelimisha. Haya, tumalizia na ujumbe kutoka kwa Mukrim na msikilizaji wa ZBC. Basi na hadi kufikia hapa, Salim,
Nimecheka, Salum Bwaya ananichokoza huyu. Wajina.
kwa hiyo umechokozeka.
No, nimefurahi tu alivyoniambia, ananiambia usitusumbue bwana. Inawezekana unapika omelette hapa afu unajidai unapika.
Kwa hiyo siku moja mkaribishe nyumbani awe.
Yaani atakimbia mwenyewe.
Mkaribishe.
Na siku hiyo nikipika mimi watu ndio wanakula vizuri. Kwa heri.
Na msikilizaji wa ZBC, tumekamilisha kipindi cha mazungumzo ya asubuhi. Kumbuka kipindi hichi ni kwa madhumuni tu ya kutengeneza misingi imara ya familia katika ndoa na jamii kwa ujumla. Ulikuwa nami mtangazaji wako. Wiki ijayo Mwalimu Hassan, tunazungumza hekima na busara kwa wanawake katika ndoa.
Hekima na busara kwa wanawake katika ndoa. Dasha, nitakwambia kitu kidogo tu. Wiki iliyopita tulizungumzia wanawake, sijapata message, sijapata simu wala humu hazijatuma message. Wakizungumzwa wao wanakausha hivi.
Ukizungumzwa sie wanalipuka.
Tutaangalia wiki ijayo. Kwa ulikuwa nami mtangazaji wako Ashaji pamoja na Salum Othman.
Asante.
Tuko naye mkurugenzi Mwalimu Hassan, hiyo ndio anamalizia, anasema wanawake tunakuwa kimya. Haya, kwa hiyo wiki ijayo tutume ujumbe wako mfupi mwanamke, usikae kimya. Fundi wetu wa mitambo Shawal Mohamed Zam, piga picha tulikuwa naye Abdallah Khamisi, unaweza kumuita Dula Cops kutoka Sha Online TV. Haya, na msikilizaji, basi wiki ijayo tutazungumzia hekima na busara kwa wanawake katika ndoa.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.